Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657144802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wenye mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye hiyo simu ni nani, lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwere ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao ni nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabasi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya. Ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita. Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise, lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu. Ndugu waandishi wa habari, Tumesema tuyaseme haya bila woga, na naomba Watanzania wenzangu tuungane katika hili. Tabia ya woga, ya uoga, ya uoga, yani kwamba wote tutakufa siku moja. Sasa tuchague, tunakufa tukisimamia kweli na haki, ama tunakufa tukiwa tumepiga magoti kwa watu dhalimu nje ya utaratibu wa kiutawala. Sasa nchi hii ina uongozi. Niende kwenye kuhitimisha hoja hii. Nchi hii ina uongozi, na kiongozi mkuu wa nchi yetu kama wote tunavyomjua ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati mbaya kwenye jambo hili ameshafanya matukio mawili ya kusikitisha sana. Kwanza, alichanga milioni 35 kumsaidia mhanga bila yeye kama amiri jeshi mkuu kutuambia huyu mhanga alipatikana patikanaje. Yaani kiongozi mkuu wa nchi ambaye sisi Kiingereza tunamuita ni chief comforter, hatutegemei akimbilie kutoa msaada wa matibabu. Kabla ya msaada wa matibabu ambao nao ni wa muhimu, kwanza angetusaidia kujua huyu mtu alipatikana patikanaje na hatia na alipitia ruti gani hadi akapatikana amepigwa mpaka risasi ya fuvu. Tena baadaye rais akatoa kauli kwamba utekaji ni drama. Madam President, utekaji is not a drama. Utekaji ni real. Wamelia wamama, wamelia wababa wazima hapa. Madam President anasema ni drama kwa sababu vyombo vyake vinamwambia mama ni drama. It's not drama. Hili jambo linatakiwa likomeshwe na lisimamishwe, kwa sababu watu sasa, yawezekana niseme sisi sio malaika, yawezekana tuna makosa. Tukamateni and charge us, tujitetee kwa utaratibu wa katiba ya nchi, sio kututeka, kututesa, kutulazimisha tuconfess makosa ambayo hatuna. Tatizo kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachadema na Watanzania mnaonisikiliza, ni kwamba jeshi hili hili ambalo ndio victim, I mean, ambalo ndio culprit, eti ndio hilo hilo linajichunguza. Hatutakaa tupate ukweli, kwa sababu jeshi hilo ndilo linalotenda dhambi hii na jinai hii. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumie mamlaka yake kwa mujibu wa Inquest Act ya 2019. Inquest Act ni sheria ya uchunguzi mahususi. Aunde kitu kinachoitwa tume ya kimahakama ya majaji, the Judicial Commission of Inquiry. Ichunguze tuhuma zote hizi, iwasikilize wahanga, iwasikilize mashuhuda, ifuatilizie mamia ya Watanzania hawa waliouawa katika utaratibu ulio tofauti. Madam President ana mamlaka hayo, na Judicial Commission of Inquiry haiwezi ikaundwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Kuliachia jeshi la polisi, Madam President, likakuletea taarifa eti uko hivi wanajiteka wenyewe. This is sad. Kwa hiyo tunamtaka Madam President haraka atuundie taifa hili ili kurudisha amani na mshikamano na utulivu kwenye taifa. Aunde Judicial Commission of Inquiry ichunguze haya anayozungumza Mbowe na mengine mengi ambayo hajazungumzwa na watu. Pili, ni matumaini yangu Commission hii itayoundwa itaweza kusimamia kweli na haki na irejeshee watu uhuru wao, wale wote ambao bado wanashikiliwa katika njia ambazo si za utaratibu wa kawaida. Na rais apige marufuku kitu kinachoitwa task force ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama, yeye kama amiri jeshi mkuu, kwa sababu vyombo hivi havifuati sheria, vinatumia utashi wa watu binafsi. Askari hao naowataja wengine wamehusika katika mambo ya kihalifu ya kitapeli kwa kutumia mwavuli wa jeshi la polisi. Haya mambo yafanyiwe uchunguzi. Wanahusika wanajua Mbowe nasema kweli. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maofisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3 miongoni mwa mambo mengine kinatoa ruhusa kwa maofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kukamata watu wanaowadhania wao wanahatarisha usalama wa nchi. Sasa usalama wa taifa katika nchi yetu hawana mfumo ulio rasmi wa kukamata, kuhifadhi, kushtaki kama ilivyokuwa polisi kupitia PGO. Ndio sababu watu wakipotelewa watu wao wanakimbilia polisi, ambako tunajua ndiko kwenye utaratibu wa kisheria. Kumbe leo kuna mamlaka nyingine ya kiusalama inakamata watu, hatujui wanawapeleka mahabusu wapi, hatujui wanawachaji na nini. Zamani usalama wa taifa wanamhitaji Mrema, watashughulika na polisi, polisi itamwaresti Mrema, Mrema ataingia ndani ya mahabusu kwa utaratibu wa kipolisi, wale watamchukua kule, watamhoji wanachokitaka. Sheria hii mwaka jana imepitishwa na bunge. Usalama wa taifa anaweza akajitokea popote, akakudaka popote, akapotea na wewe hujui amepelekwa mahabusu gani, kwa utaratibu gani, na huna mahali pa kuuliza. Hii ndio sehemu ya majibu ya sheria ile. Tunataka rais wa repeal, wafute kifungu hiki ambacho kinatoa nafasi kwa maofisa wa usalama wa taifa kwenye nchi hii kuwakamata raia bila kutoa maelezo mahali popote, bila kuwapeleka vituo vya polisi, bila sisi raia kujua tunapelekwa wapi ama ndugu zetu wahanga wamepelekwa wapi.